Umo kichwani zimo kweli humo? Eh? Ile kichwa yako lina akili?
Ndio nafikiri mpenzi wangu, kwani tatizo ni nini?
Hivi kweli mtu mwenye akili zake timamu, mke wako amesimama nje ya geti anagonga muda wote. Kwanza picha linaanza, geti umeacha wazi. Mimi nafika nasukuma tu geti linafunguka. Naingia hapa nimesimama, nimegonga mpaka nasikia vidole vinaniuma. Hivi una akili kweli? Eh? Kwa mfano mtu ingekuwa ni mwizi, si ningekuwa nime nani hapo, nimekuja nimeuliwa.
Ndio nazo.
Au kama geti umeacha wazi kama vile, si ni rahisi mwizi kuingia ndani akaja kuiba.
Ah, mke wangu. So ni kama vile hiyo ni sababu kubwa sana. Kwa sababu gani? Niliona tu niache wazi kuepusha usumbufu hapa na pale, ndio maana nikaacha hivi. Sasa nashangaa unafoka.
Nini? Niko wazi, niache sijui usumbufu hapa na pale. Kwa wewe usingizi unaona bora kuliko mimi. Si ndio?
Sasa mimi si nilikuwa nimelala kwa sababu haukuwepo? Ha? Au mimi ulitaka niendelee tu kukesha kama unavyokesha?
We, tena usinipandishie sauti.
Na kupandishia sauti kwa sababu wewe unaona mimi kama vile nilikuwa nimefanya kitu cha ajabu sana. Wakati nilikuwa nimelala.
Nimeingia getini, nasukuma tu geti linafunguka. Umeacha geti wazi mwenyewe umelala. Nimekuja hapa, nimegonga mlango mpaka vidole vinaniuma. Lakini wewe bado umeendelea kulala tena umestarehe kabisa mwenyewe.
Sasa nilikuwa nimelala, au unataka?
Kama ingekuwa kuna vibaka nje si ningekuliwa leo.
Sasa stari, kwani mimi nikilala kuna kosa? Au unataka nikeshe kama kila siku unavyokesha? Eh? Mimi nimekaa nimeona bora nikalale kwa sababu kuacha pale wazi ni kwa sababu tu ya mazingira ili nisipate shida ya kwenda kufungua, ndio maana nikawa nimefunga hapa nikaacha kule. Iwe rahisi kufungua mlango kule, niache wazi hapa nifunge, ndio maana nikawa nimelala.
Oh. Hivi kweli unaweza ukajiita wewe ni mwanamume? Nimeacha mlango wazi, sijui nini na nini. Yaani
Mimi ni mwanaume ndio. Kwa hiyo ndio unanibania pua? Eh? Ndio nibanie pua?
Kigoda unanipiga mimi?
Ah.
Unanipiga?
Ndio, sasa wewe utanibaniaje mimi pua? Wewe unanibania pua wakati mimi nakwambia, afu unanifanyia sijui nini nini.
Kigoda unanipiga mimi? Sawa. Umenionyesha rangi yako ya ukweli, si ndio?
Ah.
Umenionyesha kwamba wewe ni kidume.
Sio swala, sio rangi ya ukweli.
Sasa subiri nikuonyeshe.
Sasa baby, njoo basi. Sasa wewe. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi basi? Hebu njoo, njoo, njoo.
Acha. Nimekwambia acha. Acha begi langu.
Unaenda wapi basi tafadhali, tafadhali.
Naenda kwa mwanamume ambaye atakuwa ananichukulia mimi kama mke wake, ambaye atanipenda, ambaye hatawahi kuinua mkono wake mbele ya uso wangu.
Tafadhali basi. Sitaki uende popote mpenzi wangu.
Umeshanielewa eh?
Tafadhali mpenzi wangu, bado nakuhitaji. Sasa unapoenda huko mimi unaniachaje hapa? Eh? Mimi nakupenda, sitaki uende popote.
Niache. Unanipenda unanipiga? Unathubutuje kuinua mkono wako unipige mimi? Ngoja nikusema.
Sasa mpenzi wangu, mimi sitaki uende huko kote.
Mimi.
Eh? Sitaki uondoke. Sasa unapoondoka mimi unaniacha na nani? Mimi nakupenda wewe. Ni ibilisi ndo amenipitia.
Ibilisi ndio kukutuma unipige?
Ni ibilisi mpenzi wangu. Ni ibilisi. Mimi samehe.
Nimekwambia niachie kigoda.
Nasikia niko tayari kukupa chochote ili mradi tu usiende. Tafadhali bibi, niko tayari kukupa chochote ili mradi tu usiende. Sitaki uondoke mbali na mimi.
Nimesema achia begi langu.
Nakupenda mpenzi wangu, sitaki uende mbali na mimi.
Kigoda nimekwambia achia begi.
Tafadhali bibi, rudi. Mimi nakuhitaji na siwezi kuishi bila wewe. Sema unachotaka nikupe ili mradi tu usiondoke mbali na mimi.
Una nini? Sitaki kitu chochote. Una nini wewe? Kapuku. Eh? Utanipa nini? Huna kwanza hela una. Mapenzi huna. Kazi yenyewe una. Utanipa nini? Na makofi juu.
Sikiza baby. Sikiza baby.
Eh? Kweli.
Ni kwamba kuna pesa ambazo zipo benki zimeingia za malimbikizo yangu ya mshahara niliyokuwa nadai baada ya kuachishwa kazi. Kama kiinua mgongo, niko tayari kukupa zile pesa zote. Tafadhali naomba usiende.
Acha kunidanganya bwana.
Nitakupa kadi yangu ya benki ili uweze kuamini na kila kitu chake kinachohusiana na hiyo pesa.
Na uhakika gani kama unavyo hivyo vitu?
Ni kwa sababu nitakupa kila kitu kinachohusiana na document zote za benki.
Viko wapi?
Vipo ndani. Tafadhali usiende, nitakupa chochote kile ili mradi tu usiende na mbali na mimi. Sawa? Twende ndani bibi.
Kwa hiyo unipe kadi ya benki alafu
Ina pesa nyingi sana.
italipiza ulichonipiga.
Haiwezi kulipiza lakini zaidi.
Kwa hiyo utakuwa ukinipiga unanipa hela, si ndio? Unanigeuza mimi punching bag, si ndio?
Hapana baby. Nafanya yote kwa sababu ya upendo. Nakupenda ndo maana nafanya hivi.
Upendo ndio unakufanya unipige.
Ndo maana naomba msamaha. Nisamehe. Hey baby, tafadhali. Nakuomba unisamehe. Nafanya hivi kwa sababu ya mapenzi. Ni mapenzi tu.
Nataka
Hakuna kitu, ni mapenzi tu mpenzi. Tafadhali nakuomba baby. Nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Nakuomba mpenzi. Ni mapenzi tu. Nakuomba tu usiondoke. Tafadhali. Nakupenda. Nakupenda sana baby. Sitaki uende mbali na mimi. Naomba tafadhali. Naomba tuende ndani. Hivi vitu vidogo vidogo.
subiri kwanza. Hiyo kadi ya benki iko wapi?
Ipo chumbani. Ipo chumbani. Twende nitakupa baby. Nakupenda mpenzi wangu. Hivi vitu vidogo.
Wewe nenda, tangulia na begi.
Tangulia tu mpenzi wangu.
Tangulia na begi nimekwambia, nitagairi.
Haya, haina shida. Haina shida mpenzi wangu. Sitaki uende mbali na mimi. Nakupenda, nakuhitaji zaidi ya kile kitu chochote. Vitu vidogo vidogo.